Bado tupo kwenye E-News na story nyingine na muhusu bondia namba 1 Tanzania, nambari 19 kwa Africa now. Namzungumzia Hassani Mwakinyo. Hassani Mwakinyo bana anawakilisha pande za Tanga. Tunafahamu kuhusiana na hiyo issue eh. Oh, ni moja ya washikaji ambao pamoja na umaarufu ambao yuko nao huwa hapendi sana kuzungumzia issue za mahusiano, you know man, issue za kifamilia maybe, mafanikio, hata kipato ambacho anakipata kwa watu kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe amekuwa, au sio? Sasa moja ya michongo ambayo alikuwa anazungumzwa zaidi ni kuhusiana na yeye issue za mahusiano na nini, umeona eh? Amesema kwamba akitaka kuoa for now lazima aende akaoe Tanga, kwa sababu Tanga kuna watoto wazuri sana. Balala Tanga unalijua wewe, umeona eh? Muumini Mwinjuma alitoka Dar akaenda kuoa Tanga kama unakumbuka. So Mwakinyo anasema ataoa nyumbani kwa sababu kule kuna wake wazuri ambao huwezi kuwamaliza. Kingine ambacho nakizungumzia ni kwamba for now focus kubwa ni pambano lake ambalo atalipigana tarehe 29 na Mfilipino. Anaamini kabisa for now anataka kujua katika rank kubwa kubwa Afrika na duniani kote ili kuendelea kutetea mataji ambayo anakuwa anayapigania. Dasa Hassani Mwakinyo kupitia E-News.
Hauwezi kuficha mafanikio kama mimba, yataonekana tu. Kwa hiyo yataonekana tu, yakiwepo kidogo, yakiwepo yamezidi au yakiwa hamna kabisa. Yani ni vitu ambavyo haviwezi kujificha kwa mtu.
Oh yeah. Upo single?
Sitaki kulisemea.
Umeoa?
Sitaki kusema.
Nafasi ipo?
Hamna.
Hamna nafasi kwa mtu yoyote.
Kwa interview ipo, lakini sio kwa mahusiano.
Hiyo ina maana kwamba tayari una mtu wako.
Sitaki kusema.
Kwa nini hutaki kusema? Hutaki kusema, hutaki. Unahofia nini kwenye maisha yako wakati wewe ni star tayari? Tunapaswa tukufahamu.
Mara nyingi mtu anapokuwa anaulizwa swali anaambiwa aseme ndio au hapana. Kwa hiyo akishasema sitaki tu, ina maana hata kutafuta njia gani, lakini atabaki kwenye misimamo ya sitaki, na mimi sitaki kusema.
Na ninachotaka kujua ni kwamba unatakiwa ujue kwamba sisi mashabiki tunataka kukufahamu.
Ni sawa, ndio maana nikakwambia kuna vitu haviwezi kujificha katika maisha ya binadamu. Yani inaweza kuwa na ficha, lakini bwana Mwakinyo kaposti mtoto wake, yani utaona tu, yani kuna vitu vikiwa vitaona, lakini siwezi kusema hivi kwa sababu sihitaji chochote katika mahusiano.
Lakini kuna watu wako masingo. Tumemwona Hamisa Mobetto katangaza yuko single.
Inawezekana ni yeye yuko single na watu wengi wako single ukiachana na yeye, lakini ukiwa uko single wewe haimaanishi na ambaye unamlingania kuona uko single na yeye atakuwa yuko single, au atakuwa yeye yuko single lakini unayemlingania ikawa yuko single lakini hakufikiri wewe.
Oh yeah. Sasa.
Yote inawezekana.
Yeah. Lakini pia watu maarufu mara nyingi wanaposema wapo single inatoa nafasi kubwa sana kwa mashabiki au mtu ambaye ni wa ndoto yake kufikiria kwamba ipo siku labda nitapata nafasi pale.
Mimi naamini Tanga kuna wasichana wazuri sana. Na kama nitafikia wakati huo naweza tu kutafuta mtu ukaona huyu size yangu wa kunifaa mimi basi nikaa. Lakini siwezi kusema hivi kwa sababu hata nikiamua kuwatafuta kule siwamalizi, ni wengi sana. Alafu wazuri.
Una maana kwamba huwezi kuoa nje ya Tanga, sio?
Inawezekana, lakini kwa nini niende mbali? Unajua vizuri kuoa mtu au sehemu ambapo familia zao unajua tabia zao, mienendo yao, at least mnaonana, huwezi kutoka hapa kwa mtu huko. Sisemi hivyo kwa sababu haya ni maisha. Unajua unaweza kuja kusikia kaoa South Africa, kaoa Namibia, wapi? Maji ya bahari hayaliliwi hapo, wanasema mara upo mara ujaa, lakini
Lakini ndoto zako ni kupata mke kutoka Tanga.
sio ndoto zangu, nimesema tu kwenye kipindi hichi na interview ya siku ya leo.
Ile inaonekana unapenda watu wa kule.
Ni nyumbani kwanza. Unajua mimi hata watu wengi sana wamenishauri bwana, baada ya pambano wewe ushakuwa maarufu sasa hivi, usikae Tanga, kaa Dar, unajua zile. Lakini naona kama riziki yako ikiwa iko tayari kukufikia mikononi mwako hata ukiwa kijijini. Mimi na focus ushindi. Alafu target yangu kubwa mimi ni kufika katika rinki kubwa za kidunia zile. Tunazungumzia mabondia namba 1 mpaka namba 5, top 5 inaitwa.
This would be a terrible upset if Sam Eggington doesn't get his guard up and switch on, because he's getting hit far too frequently and looking badly hurt here.
Eggington hoping for a big fight soon, and he's coming apart here, and the fight is over. It's been stopped, a huge upset here.